Ends. One thing he was very strong about, he wanted
Yaliyomo duniani leo hii utakayoyasikia ni Rais wa Marekani Donald Trump asema Putin na Zelensky wanataka amani. Kunako Afrika ya Mashariki, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chasema hakitashiriki uchaguzi bila marekebisho. Viongozi wa kanisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakutana na waasi wa M23. Chama cha Walimu Tanzania chaitaka serikali kuondoa watumishi wavivu. Hayo na mengine yote kunako michezo na burudani, utaungana naye Janet Anton atakujuza zaidi. Jina langu ni George Shirati na karibu kwa yaliyomo duniani wiki hii. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akihutubia jijini Dar es Salaam amesema kuwa chama hicho hakitashiriki uchaguzi bila marekebisho ya katiba mpya. Akizungumza katika makao makuu yaliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tundu Antipas Lissu amesema kauli hiyo ni ya chama wala si kauli yake.
Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba, kamati kuu, baraza kuu, mkutano mkuu wa taifa. No reform, no election. Sasa ni muhimu kwa muda uliobaki nizungumze kidogo juu ya tutafanikiwaje kupata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tunayoyapigania, tunayoyatarajia. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunalohitaji kulifanya ni kujenga vuguvugu la kitaifa, kujenga coalition ya kitaifa itakayoongoza mapambano haya, kujenga umoja wa kitaifa ambao focus yake yote itakuwa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazokuja zinakuwa ni chaguzi huru na za haki. Kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko, mkutano mkuu wa taifa umeelekeza na kamati kuu yetu iliyokutana wiki moja iliyopita imepanga mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazungumza na kila taasisi, tunazungumza na kila mmoja atakayetusikiliza kwenye swala hili. Hili swala linahitaji nguvu na mikono na baraka za Watanzania wote wanaosumbuka na mfumo huu haramu wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeanza na tutaendelea kuunganisha nguvu za makundi yote ya kijamii. Tumeanza na tutaendelea kuzungumza na makundi makubwa ya kijamii, viongozi wetu wa kidini, na naomba nizungumze hapa umuhimu wa taasisi za kidini katika kupigania mageuzi ya kidemokrasia katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania. Ndugu zangu, katika nchi zote jirani zinazozunguka Tanzania ambazo zimefanikiwa kutengeneza mifumo bora zaidi ya uchaguzi, ukiangalia zilifanikiwaje? Kitu kimoja.
Chama cha Walimu Tanzania CWT kimeitaka serikali kuwachukulia hatua ikiwezekana kuondoa katika nafasi zao watumishi wasioshughulikia maslahi ya walimu kwa kushindwa kutekeleza kazi zao vizuri na kusababisha walimu kukosa haki zao za msingi na kuwa na msongo wa mawazo, pia kushindwa kuwajibika kazini.
Tumejikuta Kuna watu wanataka kutuvuruga chama cha walimu. Taratibu zipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria zipo, lakini hawa watumishi wengine ambao wanashughulika na maslahi yetu tumejikuta wanatusumbua. Waache kutusumbua, kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka kuanza kuchukua hatua kwa mtu mmoja mmoja kwa jina, sio kwa kuichafua serikali, kwa jina.
Kila mmoja amekuja na changamoto ambazo zinamkabili, na ndani ya ukumbi huu ndio zile changamoto sasa zinaenda kutatuliwa. Ziko ambazo zitatatuliwa leo, kwa maana majawabu yake yatapatikana leo, lakini ziko nyingine ambazo itakuwa ni mchakato unaoendelea, lakini angalau utakuwa imeshaanzishwa mwanzo wake. Hasa kwa kutambua kwamba walimu wetu ni kundi kubwa katika jamii, sisi tunasema ni fursa nzuri.
Changamoto kubwa ambazo zinawakabili walimu katika mkoa huu wa Singida, moja ni ucheleweshaji wa madaraja, lakini pili, walimu hawajalipwa pesa zao za uhamisho. Jambo la tatu ni malimbikizo ya mishahara, lakini jambo la nne ni walimu wanaodai pesa za
Kinshasa. Take two. Kinshasa. Ujumbe wa taasisi mbili za kanisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekutana na waasi wa M23 mashariki mwa taifa hilo katika juhudi za hivi karibuni za kusaka amani na mazungumzo baada ya wiki kadhaa za mapigano. Ujumbe huo wa pamoja kutoka Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ule wa Kanisa Kristo la Kongo uliwasili Goma siku ya Jumatano na kukutana na viongozi wa kisiasa na kundi la M23 Corneille Nangaa. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu la Kongo, Askofu Donatien Nshole, amesema mkutano wa M23 ulikuwa na nafasi ya kutafuta njia na kumaliza vita haraka iwezekanavyo. Amesema taasisi hizo mbili kubwa za kidini zinaamini mzozo unaoendelea nchini humo utamalizwa kwa njia za kijeshi. Mkutano huo umefanyika wakati inaarifiwa waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda na wanaendelea na mapigano wakisonga mbele kuelekea mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani amesema rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wameelezea utayari wa kufikia amani alipozungumza nao kwa nyakati tofauti mnamo jana jioni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Donald Trump amesema kuwa mazungumzo yao zaidi ya saa nzima, Putin ameonyesha dhamira yake ya kumaliza vita nchini Ukraine na wamejadili uwezekano wa usitishaji mapigano ndani ya kipindi kifupi kijacho.
War ends, one thing he was very strong about, he wants, if it ends, he wants it to end. And that's President Putin said that. He wants it to end. He doesn't want to end it and then go back to fighting 6 months later. We talked about the possibility, I mentioned it, of a ceasefire so we can stop the killing. And I think we'll probably end up at some point getting a ceasefire in the not too distant future.
Tuelekee sasa kunako michezo na burudani. Janet Anton anatutaarifu zaidi.
Na mtazamaji, kunako viwanjani, tuanze na hapa hapa nchini Tanzania ambako meneja wa Yanga Walter Harrison azungumza juu ya maandalizi na matarajio ya Young Africans kuelekea mechi ya kesho tarehe 14 dhidi ya KMC. Mechi hii itachezwa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge majira ya saa 10 kamili jioni.
Ni mchezo muhimu kwangu kwa sababu ni mchezo ambao tunazihitaji pointi tatu kwa udi na uvumba kuendelea kuwa hai katika mbio zetu za kutetea ubingwa wetu. So kwangu mimi na uona katika hali hiyo, mchezo muhimu, mchezo mgumu kutokana pia na jinsi ambavyo tumetoka kwenye matokeo tofauti, kutoka kutoa sare dhidi ya JKT, wanatoka kushinda dhidi ya Singida, wana morali ya juu, so tunategemea itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri ambayo tutaenda kukutana nayo dhidi ya KMC. Lakini naenda nikiwa na sura tofauti, nikiwa na malengo tofauti ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuzipata alama tatu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kiko kwenye akili za kila mwana Yanga ambaye yuko hapa kuelekea kwenye mchezo huo, na tuna imani kabisa tutarudi kwenye ramani zetu kwa maana ya kwenye mwendelezo wetu wa ushindi na mwisho wa siku kuendelea kupambana kuelekea kutimiza malengo.
Na kunako kimataifa, Mohamed Salah atajwa kuwa mchezaji mwenye asisti nyingi zaidi kwenye Premier League kwa misimu 6 mfululizo kuanzia msimu wa mwaka 2017 2018 mpaka msimu wa mwaka 2024 2025. Mohamed Salah akiwa na asisti 14 kwa mechi 24 za Premier League, huku akitajwa kuvunja rekodi nyingine kwa kutoa assist na kufunga goli la 23 kwenye mechi iliyochezeka jana dhidi ya Liverpool na Everton waliotoka sare ya bao 2-2. Na kufika hapo mtazamaji, nPoint habari haina la ziada. Tafadhali endelea kufuatilia nPoint kwa taarifa kadha wa kadha. Niliyekuletea taarifa za michezo mimi ni Janet Anton, na kwenye habari za kitaifa na kimataifa George Shirati amekupasha vyema. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.